Mambo vipi? Naitwa Jerry Silaa, mbunge wa jimbo la Ukonga. Tarehe 7 mwezi wa 5 tutakuwa Mbeya kwenye Tulia Marathon. Nitashiriki, nitakimbia. Naomba tujitokeze kwa wingi, tuunge mkono, tujenge afya zetu. Mazoezi ni afya, mazoezi yanatuongezea nguvu, mazoezi yanafanya akili ifanye kazi vizuri, mazoezi yanapunguza hata gharama za matibabu. Tufanye mazoezi, tujenge afya zetu, tuweze kushiriki katika shughuli mbalimbali za kiuchumi na kiutamaduni.
Kubwa zote zimepita, kubwa kuliko ndio hii. Mambo yote ni Mbeya. Mbeya Tulia Marathon 2022. Jipange, ni Mei 6 mpaka Mei 7 mwaka 2022 katika uwanja wa Sokoine Mbeya. Tulia Marathon 2022 hii hapa.
Mkoa wa Mbeya ni miongoni mwa mikoa michache nchini ambayo imejaliwa kuwa na utajiri wa madini ya dhahabu yanayochangia kuinua kipato cha mwananchi mmoja mmoja na mkoa kwa ujumla. Kuanzishwa na kuzinduliwa kwa soko la madini wilaya ya Chunya mkoani Mbeya mwezi Juni mwaka 2019 kumechangia kuongeza tija kwa wanunuzi wengi wa dhahabu kujitokeza na hivyo kuongeza mapato hadi asilimia 130 ya ununuzi wa dhahabu mkoani Mbeya. Ongezeko la uzalishaji wa dhahabu katika machimbo mapya ya dhahabu eneo la Msesule wilaya Mbarali mkoani Mbeya umekuwa ni wastani wa kilogramu 1.9 kilichokusanywa kwa kila mwezi na kufikia kiasi cha kilogramu 4.5 kwa mwezi, na hivyo kufanya kuwa na makusanyo ya jumla ya kilogramu 53 katika soko la dhahabu la mkoa wa Mbeya tangu kuanzishwa kwa soko hilo mwaka 2019. Kijiji cha Msesule kimejichukulia umaarufu kwa machimbo ya dhahabu wilayani Mbarali na kufanya baadhi ya wachimbaji kutoka maeneo mengine kuhamia maeneo haya. Christopher Uhagile ni mmoja wa wachimbaji wa dhahabu katika kijiji cha Msesule wilayani Mbarali mkoani Mbeya. Anaelezea hamasa iliyomfanya ajiingize kwenye uchimbaji wa dhahabu wilayani Mbarali.
Tupo kwenye eneo la kijiji cha Msesule, eneo ambapo nafanya shughuli za uchimbaji wa dhahabu. Serikali baada ya kutengeneza mchakato wa kuweka masoko wazi ya dhahabu, na ni shughuli nilikuwa na idea nayo kidogo, ikanilazimu kwanza kutafuta maeneo, na kwa kuwa nilikuwa na idea kidogo kwenye hii wilaya yetu ya Mbarali, basi nikaanza kidogo kidogo kuchimba, na bahati nzuri nikapata, nikaanza kuozesha, baadaye ikaonekana ndio linasoma, tukapata miamba ya kutosha, kwa nikaamua kujikita sasa kwa mzalishaji mkubwa wa dhahabu kutokana na tija yenyewe. Na muda mfupi kwenye hii sekta kama miaka miwili, lakini naona mabadiliko na naona tija kwa kwenye sekta ya madini kwamba masoko ya dhahabu yamekuwa wazi na bei ya dhahabu inajulikana. Hii inampa mwekezaji uhakika wa kuwekeza na anakuwa na uhakika na kile anachoenda kukifanya. Uwekezaji mkubwa kwenye madini unasaidia mimi binafsi kujenerate na kufanya shughuli zangu, lakini kama ulivyoona tumetengeneza fursa ya ajira ya watu wengi sana walioko hapa. Tuna walinzi, tuna wachimbaji wenyewe, tuna mainjinia au ambao wametoka kwenye vyuo, hao wote tuko nao hapa. Kwa unaweza kuona ni namna gani sekta hii imeweza kuajiri watu wengi. Lakini
Na kwa wilaya ya Chunya ambako kuna chimbwa dhahabu kwa wingi, tumeona kwamba masoko yako kule kule. Je, hapa wilaya Mbarali imefanikiwa sasa kuwa na soko la dhahabu?
kiuchimbaji Chunya ni mkoa na Mbeya ni mkoa. Lakini baada ya kuanza uzalishaji Mbarali, na hasa mimi nikiwa kama mwanzilishi na nikiwa mwenyekiti wa wachimbaji, baada ya kuonekana kumeanza kuwa na uzalishaji mkubwa wa dhahabu, tulishawishi wizara na sekta yetu ya madini wameanzisha soko. Kwa hiyo kwa sasa tuna soko la madini hapa hapa mkoani kwetu Mbeya, pale Mbeya mjini.
Kuna baadhi ya wachimbaji wamekuwa wakijihusisha na utoroshaji wa dhahabu na hivyo kuikosesha serikali mapato. Hilo wewe kama mwenyekiti wa wachimbaji kwa wilaya hii ya Mbarali unazungumziaje?
Kwanza inawezekana ni uelewa ama ni fikra potofu za hao wachimbaji. Kwa mazingira na sera na mifumo ambayo serikali imeweka kwenye sekta ya madini, hakuna haja ya kukwepa, kwa sababu bei iliyopo kwa mimi mchimbaji, anayelipa ni yule dila anayenunua kwangu dhahabu ndio anayelipa zile tozo. Kwa mimi nakutana na bei ambayo ni fresh. Sasa sijajua nikikwepa nini nakipata. Lakini kwa mimi sioni haja. Lakini pia kama mwenyekiti wa wachimbaji wilaya ya Mbarali, tunao mkakati tuliojiwekea. Tumesajili mialo yote iliyoko Mbarali. Tuna rejista ambazo kila siku kwenye uzalishaji. Kwa mfano mimi kwenye site zangu zote tuna wale wanaoshughulika na habari ya uzalishaji wa dhahabu, kila siku jioni kuna hizo rejista ambazo wanajaza na meneja anazipitia. Kwa hiyo kila siku jioni tunafunga days kwa kujua tuna uzalishaji wa dhahabu kiasi gani. Lakini pia watu wa madini mkoa wa Mbeya wamejipanga vizuri, kwa sababu wamekuwa wakifanya ziara za kushtukiza kwenye hizi claim mbalimbali na kuhitaji zile reja na kujaribu kuangalia trend ya dhahabu inayoenda sokoni na trend iliyoko kwenye reja.
Chochote kinachopatikana kinaingia kwenye mfumo, kinasajiliwa kwenye reja na kinakwenda sokoni. Na hao wenzetu wa madini wakipita sasa kukagua, wanakuta kilichoko kwenye reja ndicho kinachoingia sokoni kwenye mauzo. Ni wilaya mpya, ndio tumeanza uchimbaji, kwa tunaamini tuanze kwa kujenga misingi mizuri ya kujipanga ili kuto kuichafua sekta hii, ili tunufaike na serikali ipate marudufu yake.
Sekta ya madini imekuwa ni moja kati ya sekta ambazo zinaingiza kipato kwa taifa, lakini changamoto wanazokumbana nazo wachimbaji wadogo ni mitaji. Wewe binafsi kikwazo hiki hujakutana nacho?
Kwa changamoto hii mimi nimekutana nayo, na ninachoweza kuiomba serikali kwa kuwa na uzoefu kidogo kwenye hili, tuna watu wengi kama ulivyoona nimekwambia, na maengineer au nimeajiri mageologist, ma processing engineers and whatever wako hapa. Hawa watu unakuta wana elimu na wana ujuzi mzuri, lakini they are lacking, wanachokosa ni mitaji ya kuja kufanya hizi shughuli. Sasa serikali ingeweza kutusaidia kugroom hili kundi la watu ambao ni professionals, wamemaliza vyuo, hakuna ajira serikalini.
Kuwepo kwa mradi huu wa mgodi wa dhahabu wa Msesule, mbali ya kuongeza pato na ukusanyaji kwenye soko la dhahabu mkoa wa Mbeya, umeongeza ajira kwa wataalamu na baadhi ya watu wanaonufaika na mradi huu.
Jina naitwa George Michael Paulo. Mimi ni site manager kwenye huu mgodi. Tunashukuru Mungu tunaendelea na kazi vizuri. Tuna shughuli yetu kubwa ni uchimbaji, tunachimba dhahabu kwenye site yetu. Tuna maeneo kadha wa kadha ambayo tuko tunaendelea na shughuli zetu za uchimbaji. Tuna wafanyakazi kadhaa na watu ambao tunashirikiana nao kufanya kazi katika mazingira yetu, katika site yetu. Tunapata changamoto katika mazingira ya kazi, mfano unavyoona kwenye hii migodi inayoonekana hapa mbele yetu, migodi ambayo inakuwa ina maji wakati mwingi. Kwa hiyo namna ya kufanya kazi ni lazima tunakuwa tuna system ambayo inatuwezesha sisi kuwa na utoaji wa maji ili kuendelea na uzalishaji.
Mimi naitwa Itika Bikuntusi Asilekile, ni mkazi wa Msesule. Tumejifunzia hapa hapa Msesule. Baada ya kuanzisha huyu Kirisi, basi na sisi na maana kwamba tukawa mama tunasaranganya. Kwanza tulianzia umo kuchimba kuchimba, alivyoanza mashimo ndio tunaingia kutafuta. Ina maana mgodi kuwepo hapa ya chumvi napata.
Hii inaitwa Mwajuma Naftali Kita. Haya mawe naona yananisaidia mimi maisha yangu. Naambia na wao wajiunge kama sisi. Maanake tunasaranganya, ndio siku tunaenda kusaga, ndio hapo unapopata.
Nani tuko napika pombe ndio inatulisha. Sasa tumesema na pombe kupumzika kidogo, tuje huko.
Mchaji wa walinzi wote wa hii kampuni ya Chris. So kufanya kazi ya ulinzi, tunasaidiana kuangalia haya mazingira yote, na changamoto za kazi ni ndogo ndogo tu. Kwa hiyo.
Naitwa Fadhili Sebastian, mkazi wa hapa Mbarali. Nafanya kazi za makarasha kama machimbo mnavyoona. Mimi ni operator.
Kwa upande wao, watoa huduma wa nishati ya umeme wilayani Mbarali wametumia fursa hiyo kuwepo kwa mradi huo kusogeza huduma ya umeme mgodini hapo.
Nashukuru kwa jina naitwa Elia Maenge, fundi umeme toka TANESCO. Niko hapa kwenye huu mgodi kutekeleza maazimio ya rais wetu Mama Samia aliyepo madarakani kwa ajili ya kusogeza huduma za umeme mahali hapa kwenye migodi. Ili huduma ziende vizuri ni lazima umeme ufike.
Oscar Kalowa ndiye afisa madini mkazi mkoa wa Mbeya, anaeleza tija na manufaa ya kuwepo kwa mgodi huo wilayani Mbarali.
Soko hilo la ununuzi wa dhahabu Mbeya lilikuwa na vituo vidogo kadhaa vya ununuzi wa dhahabu. Lilikuwa na kituo cha Ishinda, lakini kilikuwa pia na kituo cha Msesule kilichopo Mbarali. Kama mnavyofahamu, hayo maeneo niliyoyataja mawili ni maeneo ambayo kwa eneo letu la Mbeya yanazalisha sana dhahabu. Tunaanza kuona sasa baada ya huduma kusogea, dhahabu inaanza kupatikana sokoni, inaanza kuwa nyingi, lakini pia wachimbaji wanaanza kuona fursa kwamba kumbe sasa hivi wanaweza kuuza eneo la karibu. Na kiasi cha dhahabu sasa ambacho kimekuwa kikinunuliwa kutoka ilipoanza sasa, tulipoanza soko la Mbeya kilo 1.9 kwa mwezi, sasa hivi tunavyoongea mpaka mwezi Machi tumekuwa na wastani wa karibu kilo 4.5 kwa mwezi. Sawa, sasa unaweza kuangalia ni kiwango gani, ni mafanikio Kwa kiasi gani yamekuwa makubwa ya upatikanaji wa dhahabu na ukusanyaji au ununuzi wa dhahabu katika eneo letu. Naweza kukuambia mpaka sasa tangu tumeanza sasa tulipofungua soko Mbeya, tunakaribia kilo 53 za dhahabu ambazo tumezinunua katika soko hili la Mbeya. Kwa hiyo sisi kwetu tunaona ni mafanikio makubwa. Mafanikio hayo kwa maana ya ongezeko tu kwa mwezi, maana yake tunakuwa kama tuna takriban asilimia 130.
Kutoka hapa katika kijiji cha Msesule wilaya ya Mbarali mkoani Mbeya, mimi ni Ezekiel Kamanga wa Mbeya Yetu Online TV.
Rungwe Hotel ni hoteli mpya ya kisasa yenye hadhi ya nyota 3 iliyopo Sinza, barabara Shekilango, jijini Dar es Salaam. Ni mwendo wa dakika 45 tu kutoka uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Kambarage Nyerere. Wala usipate shida ya kutafuta ni wapi utaenda kuburudisha nafsi yako na kukonga moyo wako kwa kumalizia weekend yako. Utapata fursa ya kujivinjari katika klabu ya usiku, yani night club, ndani ya Rungwe Hotel. Utapata huduma nzuri, safi na salama ya malazi, chakula na vinywaji vya kila aina vinavyopatikana ndani na nje ya nchi. Kwa huduma za mikutano na vikao mbalimbali vya semina na harusi, kuna ukumbi maridadi wenye vifaa vya kisasa vinavyonogeshwa kwa burudani ya muziki laini kutoka kila kona ya ukumbi. Huduma zote hutolewa usiku na mchana, yaani saa 24. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa nambari 0687610176 au kwa barua pepe info@rungwehotel.com. Rungwe Hotel, a quality budget hotel.